Ndugu zangu, nilikuja hapa mwaka wa 2020 nikasimama mbele yenu kama hivi leo, nikasema naomba kura zenu ili nitekeleze yale yote tuliyoahidi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa leo wala sitosema mengi kwa sababu yanaonekana tumetenda, na kitu kikionekana huna haja ya kusema sana, kwa sababu leo tukizungumzia skuli nyinyi wenyewe mmeziona. Skuli za zamani zimekarabatiwa na skuli mpya za kisasa kabisa za ghorofa za msingi na sekondari zinajengwa kila pahala, mpaka Kojani kuna skuli ya sekondari ya ghorofa mpaka katika kisiwa chetu cha Kojani. Kwa hivyo tunachosema hapa ni kwamba tumetekeleza kwa vitendo, iwe kwenye elimu tumetekeleza, na lengo letu kama nilivyosema ni kwamba tunataka tuhakikishe watoto wote wanasoma kwa shifti moja, asubuhi mpaka mchana, wanatoka wakafanye mambo mengine, wakasome dini na kadhalika. Na hayo tunayakaribia. Mkoa wa Kusini Unguja tayari wao wameshafikia lengo hilo. Tunaendelea na mikoa mingine kwa kuajiri walimu, kwa kuendeleza ujenzi wa sekondari zetu na skuli za msingi za ghorofa, na tutaendeleza yote, na matokeo tumeshaanza kuyaona kwa sababu vijana wanaanza kufanya vizuri sana katika mitihani ya form 4 na form 6.